Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Biblia inasema Musa alipogeuka, kuanzia hapo maisha ya Musa yakageuka. Bwana akamwambia Musa, vua viatu vyako miguuni. Wakati Musa anakimbia kutoka Misri, aliacha ameua mtu. Miaka 40 amekaa Midian. Dhambi yake ilikuwa bado imesimama. Sasa anakutana na Bwana. Lengo la madhabahu ya Mungu, jambo la kwanza, lazima imgeuze mtu anayeiendea madhabahu. Unapoamua kumwamini Kristo ukasema naokoka, maana yake umetangaza kugeuka. Ulikuwa mwenye dhambi, unageuka. Ulikuwa mzinzi, unageuka. Ulikuwa mlevi, unageuka. Ulikuwa mtu mbaya, unageuka. Nitageuka. Bwana akamwambia Musa, vua viatu. Kiatu cha kwanza ambacho kinatakiwa kivuliwe ni kiatu cha dhambi. Mithali 28 ule mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hata angeliombewa akawekewa mikono na miguu, mwenye dhambi aliyeficha hatafanikiwa. Mwambie jirani yako, usifiche dhambi.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.